Mtazamaji wa Sibuka TV, ninakusalimu tena kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Georgia Kahangwa, ni mwalimu wa watoto katika kanisa la EAGT. Kama ilivyo ada siku zote tunacho kipindi cha watoto ambacho kinaruka katika kituo cha television cha Sibuka kuanzia saa 3 asubuhi siku ya Jumamosi, lakini pia marudio yake siku ya Jumapili kuanzia saa 12 jioni. Na siku ya leo tunao mdahalo, na mada yetu nzuri itakayokwenda kuongoza mdahalo huu inasema umaarufu ni chanzo cha watumishi wengi kuondoka katika kusudi la Mungu. Narudia tena, umaarufu ni chanzo cha watumishi wengi kuondoka katika kusudi la Mungu. Na kwa kuwa tunao watoto wetu wazuri wapo wanaokubaliana na mada hiyo, wako pia wanaokataa mada hiyo. Na kwa jinsi hiyo, kabla hatujaendelea, niwatambulishe watoto wanaosimamia kipindi hiki kwa makundi yao, nikianza na upande wangu wa kushoto. Karibu.
Kwa majina yangu naitwa Lea Andrew, ni katibu wa upande wangu wa kushoto ambao tunakataa mada, tunasema kwamba umaarufu si chanzo cha watumishi wa Mungu kutoka katika kusudi la Mungu.
Vizuri sana, vizuri sana katibu Lea. Na upande wangu wa pili ninaye mwakilishi mwingine, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Baraka Danusi, nitakuwa katibu kwa wale wanaokubaliana na motion inayosema kwamba umaarufu ni chanzo cha watumishi wa kweli kuondoka katika kusudi la Mungu.
Vizuri kabisa mtazamaji wetu, na sasa tunaendelea na kipindi chetu. Kama nilivyosema hapo awali, mada yetu ya leo inazungumza habari ya watumishi, ambapo wewe na mimi ni watumishi wa Bwana, lakini jambo letu kuu tunaloenda kuzungumza zaidi ni kuhusu umaarufu. Watu wengi tunapenda umaarufu, hata mimi mwenyewe napenda umaarufu, lakini topic yetu tumeitengeneza vizuri kwamba je, huo umaarufu tunaopenda watu wengi unaweza ukatubakiza katika kusudi la Mungu au tunaweza kuondoka katika kusudi la Mungu. Hivyo mtazamaji, ninaomba usiondoke kwenye TV yako, tuendelee pamoja. Watoto wazuri, Bwana Yesu asifiwe sana. Mko tayari kwa ajili ya topic yetu? Wanaokubali kwamba hakika umaarufu unaondoa watu kwenye kusudi la Mungu, hebu niwaone mnaokubali. Vizuri sana, vizuri sana. Na mnaokataa? Aha, kumbe mko upande wangu huu. Vizuri kabisa. Sasa mtazamaji, endelea kusikiliza. Bila shaka mtazamaji wetu, tutaanza na upande wa wanaokubali. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Kwa majina yangu naitwa Joshua Pius, niko mbele zenu kukubaliana na mada kwamba umaarufu ni sababu inayopelekea watumishi wa Mungu wa kweli kutoka katika kusudi la Mungu. Hii inatokana na kwa sababu umaarufu hupelekea hali ya kiburi, ambayo hicho kiburi hupelekea watu kutoka katika kusudi la Mungu. Kwa mfano, katika Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5, Mungu huwapinga wale wenye kiburi. Mfano mzuri tunaweza kupata kwa Shetani ambaye alikuwa ni kiongozi mkubwa wa sifa mbinguni, kwa sababu ya kiburi ilimpelekea kutolifikia kusudi. Kwa hiyo mimi ninakubaliana na mada kwamba umaarufu ni sababu inayopelekea watumishi wa Mungu wa kweli kutoka katika kusudi la Mungu. Amina.
Amen. Tumpongeze Joshua. Wakati mtetea hoja alipokuwa akizungumza Joshua amesema kwamba amethibitisha kwa maandiko. Tunaweza kuyasoma hayo maandiko? Joshua, tukumbushe andiko hilo tulisome ili mtazamaji wetu aweze kupata faida ya uthibitisho kwamba kiburi kinamshusha mtu.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5b. Kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Vizuri kabisa Joshua, asante. Bila shaka hilo andiko linatudhihirishia wazi kwamba Mungu anawashusha wenye kiburi, lakini anawapa neema wale wanyenyekevu. Tunaendelea mtazamaji wetu. Bila shaka nielekee upande wa wale mnaopingana na mada hii. Tuendelee mtazamaji wetu.
Watoto wazuri, bila shaka mmesikia pointi ya Joshua. Kuna mtu ananyongeza pale au ana swali kuhusiana na hiyo hoja?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ezra James. Nina swali kwa mtoa hoja pale aliposema kwamba Mungu huwapinga wale wenye kiburi. Sasa kama mtu akiwa ni maarufu lakini hana kiburi, je, na wewe Mungu anampinga au?
Swali zuri sana, swali zuri kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba kujibu swali kama ifuatavyo. Kama tulivyosoma katika Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 kwamba Mungu apinga wenye kiburi. Kama mtu ni maarufu lakini katika umaarufu wake haoneshi nia yote ya kiburi au anakuwa ndani ya kusudi la Mungu na pia ni mnyenyekevu, basi Mungu anapendezwa naye mtu kama huyo.
Amina, asante. Muuliza swali, umeridhika? Amina, tunaendelea. Sasa tuelekee upande wa mnaopingana na hoja hii. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Lepus Benedicto. Niko kwenye upande unaokataa hoja unayosema kwamba umaarufu ni sababu ya watumishi wa kweli kuondoka kwenye kusudi la Mungu. Mimi ninakataa kwa kusema kuwa umaarufu ni chanzo cha watumishi wa Mungu kuendelea na kuongeza bidii katika kuifanya kazi ya Mungu. Kwa mfano, mtu akishaona kwamba Mungu amembariki na kumweka katika hatua fulani, anaongeza bidii ya kwamba kama nilikuwa hatua fulani na Mungu akaniongeza kufika hatua hii kwa level hii niliyopo, ataongeza bidii na kumfanya kufika ile hatua nyingine kubwa zaidi ambayo kwenye hii hatua anaweza akatimiza kusudi la Mungu. Lakini pia hata ukisoma kwenye Biblia, watumishi wengi wa Mungu walikuwa ni maarufu, na tuone mtumishi wa Mungu aliyekuwa maarufu alafu akaja kudondoka kwenye dhambi. Ukimsoma Ibrahimu alikuwa mtumishi wa Mungu na yeye pia alikuwa ni maarufu, lakini tunaona mwisho wake ulikuwa ni mzuri. Ukimsoma Nabii Elia, ukimsoma Nabii Isaka, wote walikuwa ni manabii maarufu ambao walifanya mambo mazuri na kufurahisha na kutimiza kusudi la Mungu. Asanteni.
Asante sana kwa hoja nzuri kwamba umaarufu unasaidia mtumishi wa Mungu kuongeza bidii, kwa maana sasa anajulikana, anaongeza bidii katika kutumika. Watoto ambao mko pamoja nasi katika mada hii, mnakubaliana na hoja hiyo au kuna nyongeza au kuna swali?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina swali kwa mtoa hoja. Kama na Samson alikuwa mtumishi wa Mungu na alikuwa ni maarufu, ilikuwaje mpaka akaja kudondoka katika dhambi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukimsoma mtumishi Samsoni alikuwa ni maarufu ndio, lakini ukiangalia umaarufu wake ulikuwa ni ule umaarufu wa kupambana na wanyama wakubwa, kuua wanyama wakubwa ambao kwa binadamu ilikuwa sio rahisi. Na ukiangalia pia kitu kilichomfanya aanguke katika dhambi ni ile kitu ambayo aliambiwa mama yake pia kwamba nguvu za huyu mtoto zitakuwa katika nini? Katika nywele zake. Hicho ndio kitu ambacho kilimfanya afanyeje? Adondoke katika dhambi baada ya kurubuniwa na ile mwanamke, akatamka ile siri ya kwamba nguvu zake ziko katika nini? Katika nywele zake. Lakini ukiangalia mwishoni Samsoni nguvu yake ilikuja ikarejea upya na alikufa na Wafilisti wengi. Amina. Lakini nilichokiongelea ni kwamba tukiachana na Samsoni ambaye nguvu zake sana Mungu tuseme alisema ziko katika nywele. Ukiangalia pale Mungu tuseme alitaka kumpima kabla kama Samsoni anaweza tuseme kutunza siri au kuficha siri. Lakini ukifuatilia watumishi wengi wa Mungu, mfano nikutolee mfano kwa mtumishi Ibrahimu alipojaribiwa kwamba akamtoe mtoto wake Isaka. Alipoenda kumtoa yule mtoto wake Isaka, hakusita wala kuogopa wala kuanguka kutokana na ile dhambi ya kumkatisha tamaa. Alienda, alipotaka kumtoa sadaka yule mtoto wake, malaika akamtokea na akamwahidi baraka kubwa sana, si ndio? Lakini ukiangalia Ibrahim baada ya kuahidiwa zile baraka hakuacha kumtumikia Mungu. Ndipo alipoongeza bidii. Hata ukisoma kwenye mpaka sasa hivi Ibrahim tunamuita ni baba yetu wa imani. Hiyo imetokana na nini? Kwa yale matendo makubwa aliyoyafanya, na ni mtu maarufu sana kwenye Biblia. Asante.
Vizuri kabisa watoto, tunaendelea na mdahalo wetu, na kwa sasa nikaribishe upande wa pili mnaokubaliana na hoja hii. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Junior Joel. Mimi ninaenda kupinga kuwa naenda kukubali kuwa umaarufu Ni chanzo cha mtumishi wa Mungu kuondoka katika kweli na kutokutimiza kusudi la Mungu, kwa sababu umaarufu hupelekea mtu kuwa na majivuno, ambayo majivuno humpelekea mtu kuwa kusifiwa, ambapo anaweza akaingia katika mtego wa adui. Naweza nikathibitisha kwa maandiko. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Asanteni.
Kama mtoa hoja alivyosema kwamba umaarufu unapelekea mtumishi wa Mungu kusifiwa, na kadiri anavyosifiwa sifiwa na watu anajikuta kidogo kidogo anaondoka kwenye kusudi la Mungu kwa sababu amelewa sifa. Hivyo mtumishi wa Mungu, hiyo ni tahadhari. Tunaendelea. Kuna swali katika hoja hiyo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nina swali kwa mchangia hoja. Kwa upande anayokubali amesema kwamba amesoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro mstari wa 5 sura ya 5 mstari wa 6, Biblia inasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Hapa Biblia imesema kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Sasa hapo inamaanisha kwamba huyo mtu aliyejikweza akawa na kiburi, Mungu hajamkweza kwa wakati huo, wakati unaostahili, maana amejikweza yeye mwenyewe. Kwa sababu Biblia hapo imesema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Maana kama huyo mtu amejikweza yeye mwenyewe akawa maarufu, akawa na kiburi baada ya kusifiwa na watu wengi, it means hajanyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, amejinyenyekea yeye mwenyewe, kwa sababu Biblia inasema kila ajipandishaye Bwana atamshusha na kila anayenyenyekea Bwana atampandisha. Maana yake huyu hajanyenyekea wala yuko kwenye mpango wa Mungu. Sasa sijui hapo naiwekaje.
Asante mtazamaji, tunaendelea na sasa tunaelekea upande wa wanaokataa hoja yetu iliyoko mezani. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Ezra James. Mimi niko upande kwa watu wanaopinga hoja kwamba umaarufu ni chanzo cha watoto cha watumishi wa Mungu kutoka katika kusudi la Mungu, kwa hoja inayosema Mungu huwaita na kuwatumia watu ambao ni maarufu katika kusudi lake. Kwa mfano Mtume Paulo tunamuona katika kwenye Biblia kwamba alikuwa maarufu na Mungu kupitia umaarufu wa Mtume Paulo akamtumia kwenye kusudi lake. Hiyo ndio pointi yangu.
Ninahitaji kuongeza hapo kwenye point aliyosema mtumishi wa Mungu Ezra, ambaye ameongelea kuhusu kwamba Mungu anawatumia watu maarufu ili kuweza kufikisha lengo alilonalo kwa watu wake. Kwa nini? Tukisema umaarufu maana yake ni kule kujulikana kwa mtu, na hii inamaanisha kwamba mtu akiwa ameshajulikana, maana yake Mungu akimtumia huyo mtu anauachia kwamba watu wana macho yao yapo kwa huyo mtu fulani. Kwa hiyo Mungu anamtumia huyo mtu ili kuweza kufikisha ujumbe kwa urahisi. Mungu awabariki.
Amen. Tunaendelea sasa, tunarudi upande wa pili wa mnaokubaliana na hoja. Karibu kwa hoja.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Aidan Deogratias. Nakubaliana na mada inayosema umaarufu ni chanzo cha watumishi wa Mungu kuondoka katika kusudi la Mungu. Na point kwa sababu katika umaarufu watu hupenda pesa, na hii tabia ikizidi husababisha anguko la watumishi wengi wa Mungu. Na nitathibitisha kwa maandiko katika Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10 inayosema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Asanteni.
Vizuri sana mtoa hoja anasema umaarufu unampelekea mtumishi wa Mungu ambaye hajakaa vizuri kwenye kusudi la Mungu kupenda fedha, na pia amethibitisha kwa maandiko. Vizuri sana mtoa hoja, nakaribisha swali au nyongeza katika hilo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi na swali kwa mtoa hoja pale, amesema kwamba watumishi wa Mungu wakiwa maarufu wanapenda pesa baadhi, lakini sasa mimi niulize, kwa huyo mtumishi anayependa pesa ana Roho Mtakatifu? Na je, kama ana Roho Mtakatifu anapendaje pesa? Ile Roho Mtakatifu amsaidie kupunguza ile tamaa ya pesa?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninaomba kujibu swali kama ifuatavyo.
Kwa kuwa yule mtu tayari ni maarufu, ila bado ameingiwa na roho ya kupenda fedha, hapo atakuwa tayari ameshaingia kwenye hali ya kutenda dhambi, hivyo hatakuwa na Roho Mtakatifu. Amina.
Vizuri sana, nafikiri umeongeza na jibu la kimsingi kabisa. Mtu akiipungukia neema, hata Roho Mtakatifu naye huondoka.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina yangu naitwa Lea Andrew, na mimi nina swali nilikuwa naomba kuuliza kwa mtumishi wetu hapo, mtumishi wa Mungu. Swali langu linasema kwamba kwa hiki kipindi tulichopo sasa hivi, wale waimbaji wakubwa, labda nichukulie mfano kwa waimbaji wakubwa, akitaka kuhudumu sehemu fulani, kwanza anasema nilipo kitu fulani ndio nitaimba. Kwa hiyo na hiyo ni tamaa ya pesa au ni kupungukiwa kwa Roho Mtakatifu? Kwa sababu sijaelewa vizuri, naweza kunielezea vizuri mtumishi wa Mungu?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninaomba kujibu tena hilo swali kutoka kwa muulizaji kwamba hao waimbaji wakubwa wanapoomba vitu kabla ya kutoa ile huduma, hiyo inakuwa si sahihi, kwa sababu maandiko yanaeleza kwamba tumepata bure nasi pia tunapaswa tutoe bure. Kwa hiyo hivyo inakuwa si ndani ya kusudi tena la Mungu.
Vizuri kabisa kwa majibu mazuri. Sasa tunaendelea kutoa hoja kuhusu mada yetu tulionayo. Upande wa wanaokataa, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Emmanuel Andrew. Naenda kukataa hii mada inayosema umaarufu ni sababu inayopelekea watumishi wa kweli wa Mungu kuondoka kwenye kusudi la Mungu. Na mada yenyewe ninayotaka, hoja yangu ninayosema, hata Yesu naye alikuwa ni maarufu, lakini umaarufu wake naye tumemjua kupitia umaarufu aliokuwa nao Yesu. Lakini huo umaarufu aliokuwa nao umetokana na zile kazi alizokuwa akizifanya. Alikuwa akifanya kazi za kuponya, alifufua. Lakini humu duniani tunajua hakuna jina lililoshawahi kuzidi jina la Yesu, na jina la Yesu linajulikana duniani kote. Amen.
Amina anasema Yesu Kristo ni maarufu na kazi alizozifanya pia zilipelekea kuwa maarufu, lakini Yesu aliendelea kunyenyekea. Hoja ya msingi tunataka kuelewa ikiwa umaarufu na kupelekea uondoke katika kusudi la Mungu au uendelee kukaa katika kusudi la Mungu. Na kwa kuwa Kristo ndiye kielelezo chetu, alikuwa ni maarufu na mpaka leo ni maarufu na jina lake limepita majina yote na kazi zake zote ni maarufu, lakini Kristo alinyenyekea. Mungu awabariki. Tunaendelea na hoja yetu. Upande wa mnaokubali.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Frank Felix. Umaarufu unawapelekea watu kujishikamanisha katika madhabahu za kimashetani ili wapate nguvu za kuwa maarufu. Asante.
Yesu asifiwe. Amen. Nitakwenda kuuliza swali kwa mtoa hoja hapo anaposema kwamba mtu akishapata umaarufu anajishikamanisha na madhabahu za kishetani. Swali langu liko hapa, je, mtu akiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anamuongoza akapata umaarufu, anaweza kujishikamanisha na madhabahu za kishetani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Baraka Danusi. Kwa kumjibu Mr. Ezra pale ni kwamba mtu huyu anapokuwa ashakwisha kupata umaarufu tayari na Roho Mungu akaondoka ndani yake, ina maana huo umaarufu unapungua, na yeye kwa kuwa anakuwa ashajulikana na watu wengi, anaona sifa yake isiendelee kupungua au umaarufu wake usiendelee kupotea. Kwa anachokifanya anaamua kwenda kujiunganisha na hizo nguvu za kishetani ili umaarufu wake uendelee kuwa pale pale. Asanteni.
Vizuri sana kwa majibu mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ninasimama na upande ambao tunakataa mada inayosema kwamba umaarufu ni chanzo cha watumishi wa Mungu kutoka katika kusudi la Mungu. Kivipi?
Tunaposema umaarufu, umaarufu unamsaidia mtumishi wa Mungu kujiamini. Anajiaminije? Anajiamini kwa sababu ana uhakika kwamba huduma anayofanya inawafikia watu wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina naitwa Lepis Benedicto, naongezea kwenye hoja aliyotoka kusema hapa, aliyotoka kusema mtumishi, naongezea kwamba kitu kingine kinachosababisha mtu atoke kwenye kusudi la Mungu ni ile dhambi aliyoifanya mtu. Sio kwamba kisa mtu ni maarufu ndio anatoka kwenye kusudi la Mungu. Hapana, kuna ambao hata sio maarufu lakini wanatoka kwenye kusudi la Mungu. Na kitu kinachosababisha atoke kwenye hilo kusudi ni zile dhambi wanazozitenda. Kwa sababu Biblia inasema kwamba sisi tuliozaliwa na Mungu hatufanyije? Hatutendi dhambi. Kwa hiyo dhambi sana sana ndio inayomuondoa mtu katika kusudi la Mungu na sio maarufu.
Asante sana mtoa hoja. Pointi yako ni nzuri. Na mtazamaji, sasa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, lakini kabla hatujaenda katika tamati, tungependa kusikia, tupate taarifa, maana tulikuwa na pande mbili, wanaokubali hoja yetu na wanaokataa hoja yetu. Nitaanza na wale waliokuwa wanakubaliana na hoja. Ninakukaribisha katibu.
Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji. Mimi hapa mbele yako nilikuwa katibu kwa wale wanaokubaliana na hoja inayosema kwamba umaarufu ni chanzo cha watumishi wa Mungu kutoka katika kusudi la Mungu. Na kwa upande wanaokubaliana na hiyo hoja tumepata jumla ya pointi 5.
Asante sana katibu. Sasa tupate majumuisho ya katibu wa upande wa wale waliokuwa wanakataa hoja hii.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilikuwa katibu wa upande wa watumishi wa Mungu wanaokataa mada ambayo ilikuwa inasema umaarufu ni chanzo ambacho kinaweza kumsababisha mtumishi wa Mungu kutoka katika kusudi la Mungu. Katika upande wangu tumepata point 6 na Mungu awabariki.
Mtazamaji wetu wa kipindi cha watoto, ninakushukuru sana kwa kuwa umekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki na umekuwa ukifuatilia vipindi vyetu. Na kama leo tulivyokuwa na mdahalo wetu ambao umezungumza habari ya umaarufu kupelekea watumishi wengi kuondoka katika kusudi la Mungu. Ninaamini kabisa sasa na maandiko katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5 inatukumbusha habari ya unyenyekevu. Kama Mungu amekuita katika utumishi wowote, haijalishi unatumika wapi, unatumika kwa aina gani, katika mahali gani, na Mungu anachokutaka ni wewe kunyenyekea ili usiondoke katika mpango wa Mungu. Tunaenda kuhitimisha kipindi chetu na tutaahirisha kwa maombi. Nitakaribisha mtoto mmoja wapo atatuongoza katika kuahirisha kipindi kwa maombi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Junior Joel. Tufumbe macho ambapo tunaenda kuahirisha kipindi chetu kwa maombi. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru mfalme wa amani, umeweza kuwa nasi katika kipindi chetu. Tunakuomba uweze kutetea mdahalo huu, uweze kuwafundisha watu na kuwaelimisha katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen.
Amen.
Mtazamaji wetu, endelea kubarikiwa na vipindi vingine vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa majina ninaitwa Mwalimu Dr. Suzana Bukuku. Mimi ni mama mchungaji, napatikana katika mkoa wa Mbeya, katika kanisa la EAGT Nzovwe Mlimani. Leo tena tuna kipindi cha watoto. Kipindi hiki cha watoto tunafundishana ili tuweze kuwasaidia watoto. Na somo la leo litakuwa kuwarejesha watoto waliopotea au wanaotumikishwa na shetani. Najua kabisa na nina uhakika wazazi wengi wana kilio kuhusu watoto. Watoto wengi wamepotea. Watoto wengi wanafanya vitu jinsi wanavyotaka. Na kimekuwa ni kilio sana kwa wazazi, kimekuwa ni kilio kwa kanisa, pia kimekuwa kilio kwa jamii na hata kwa serikali. Hata serikali imefika mahali imeona kabisa kwamba kuna mmomonyoko mwingi wa maadili.
Jinsi watoto walivyokuwa zamani au miaka ya nyuma au miaka yetu au miaka yenu nyinyi watu wakubwa kuliko hata mimi, haikuwa kama hivi ilivyo. Lakini sasa hivi ni mambo yamebadilika. Naamini pia kwa sababu pia ni siku za mwisho. Kwa hiyo dunia, wazazi, walezi, walimu wote wanalia kwa sababu dhambi imeigubika dunia na inawatafuna watoto wetu. Watoto wetu wengi wamechukuliwa. Wengine wanalia watoto ni walevi, wengine watoto ni wamekuwa makahaba, wengine wamekuwa wazinzi, wengine wavuta bangi, wengine wanafanya mambo ya ajabu. Yaani unashindwa namna kwamba ufanye nini. Lakini leo nina habari njema kwako kwamba hata kama mtoto wako amepotea, unaona yuko mbali, usikate tamaa wala usiogope. Yuko Yesu wa Nazareti, anaokoa, anabadilisha, anaweza kumvuta mtoto wako hata kama ni mbaya kiasi gani. Yuko Yesu ambaye anawafanya wabaya na kuwa wema. Ni kama Sauli alivyokuwa muuaji, alikuwa akilitesa kanisa, akawa anaburuta watu wa Mungu, watumishi wa Mungu. Hata watu wote wa wakati ule walikuwa wanamkimbia Sauli. Lakini Mungu alikuja kumtokea Sauli. Mungu akamuokoa Sauli. Na wakati ana safari ya kwenda Dameski, anakwenda kuwaua watu wa Mungu, Mungu Yesu Kristo alimtokea Sauli njiani. Akamuita akasema, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Na Sauli akaitika akasema, nani wewe unayesema mimi ninakuudhi? Akasema, mimi ni Yesu, wewe unayeniudhi. Lakini hapo Sauli aligeuka, akaokolewa na Bwana Yesu, akabadilishwa na jina akawa Paulo. Ndio Paulo ambaye ameandika nyaraka nyingi sana katika Biblia. Tunaona nyaraka nyingi Paulo ameandika katika Biblia. Ni huyo Paulo aliyekuwa muuaji. Kama Paulo aliyekuwa muuaji, Mungu akambadilisha. Yesu anaweza kumbadilisha kijana wako. Yesu anaweza kumbadilisha binti yako. Usikate tamaa. Najua umelia vya kutosha. Umeomba labda, umetoa na sadaka. Umezunguka mahali pengine hata pasipo sahihi. Lakini leo nikwambie, jina la Yesu peke yake linaweza kumuokoa mtoto wako. Kwa hiyo usikate tamaa. Mungu wetu ni Mungu wa marejesho. Vile vilivyoibiwa, nataka nikwambie, Yesu anaweza kuvirejesha. Watoto wako wameibiwa, vijana wako wameibiwa, mabinti zako wameibiwa na shetani, wanatumikishwa, lakini bado tuna jina la Yesu linaweza kuwavuta kule waliko, wakarudishwa, wakamjua Mungu. Haleluya! Kwa hiyo usiumie sana. Yuko Yesu wa Nazareti, anaweza kutenda mambo makubwa ya ajabu kabisa. Naamini katika hilo kwa sababu nimemuona Mungu katika maisha yangu. Nimeona Mungu akirudisha watoto wangu, akirudisha watoto wa majirani, akirudisha watoto ndani ya kanisa ambao watu walikuwa wamekata tamaa. Lakini tulipomlilia Mungu na kumwomba Mungu, Mungu aliwarejesha watoto. Haleluya! Kwa ndugu sikilizaji wa Sibuka TV, popote unaponisikiliza, tunaweza tukasoma maneno ya Mungu alafu baadaye tukaendelea tuone tufanyeje hasa, jinsi gani sasa tuweze kuwarudisha hao watoto. Basi tuangalie kwanza maneno ya Mungu ambayo yanapatikana katika kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa kwanza na mpaka wa 3. Kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nitasoma katika jina la Yesu. Ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, nyinyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Mstari wangu hasa wa kusimamia ni huo mstari wa kwanza ambao unasema Mrejezeni katika roho. Huyo mtu mrejezeni upya katika roho, tena roho ya upole. Haleluya! Kwa hiyo unaweza ukaona watoto pengine wamekukosea, ukaamua kumfukuza kabisa hata nyumbani, kwamba nisikuone kabisa hapa, ondoka. Hilo sio jibu. Usimwachie shetani. Bado kama mzazi, bado kama mwalimu, bado kama ndugu yangu yoyote unayenisikiliza, sio nafasi yako kumwachia shetani. Nafasi yako ni kumrejesha arudi nyumbani, arudi kwa Yesu. Na akirudi kwa Yesu, basi ina maana atakuwa ni mtoto mzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia tunaweza tukasoma katika kitabu cha Kutoka 10 na mstari wa 9. Hapo tunaona habari za Musa. Musa wakati anawatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, Farao hakutaka watoto watoke, hakutaka watu wa Israeli watoke, na alipowaruhusu baadhi yao kutoka, lakini hakutaka watoto watoke, ila Musa alijipa ujasiri. Naomba tusome tena hayo maneno ya Mungu, yatatutia nguvu, kwa sababu neno la Mungu ni kila kitu, ndio msaada kuliko hata nikawa na maneno mengi, lakini neno la Mungu ukiliamini litakusaidia sana. Katika kitabu cha Kutoka ule mlango wa 10 na mstari tutakaousoma ni mstari wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Ule mstari wa 9 ni wa muhimu sana. Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda nao pamoja na mifugo, ili wakamfanyie Bwana ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Kama Musa alitoa tangazo hili kwamba tutakwenda na binti zetu, tutakwenda na wana wetu na vijana wetu, ina maana kulikuwa na katazo. Ina maana Farao hakutaka hao vijana waondoke, hakutaka hao watoto waondoke, hakutaka hao mabinti waondoke. Alitaka tu Musa aondoke na watu wakubwa. Na ndio maana tunawafundisha watoto. Tunamshukuru Mungu sana katika dini yetu na kanisa letu au dhehebu letu la EAGT, kanisa zuri mno tunalolipenda. Askofu wetu mkuu akaamua aanzishe idara ya watoto CWI, ili watoto wafikiwe, ili watoto wafundishwe. Na si hivyo tu, kuna mitaala mizuri ya kuwafundisha hao watoto ili watoto wasipotee. Lazima na sisi tuende na watoto wetu kama Musa alivyosema kwa Farao kwamba tutakwenda na watoto wetu. Na wewe mzazi mwenzangu, mlezi mwenzangu, ndugu yangu unayenisikiliza popote, amua kikamilifu, uhakikishe kusema kwamba unakwenda na watoto wako. Utamwachia nani watoto wako? Utamwachia shetani? Uiachie dunia? Hapana. Hebu tuende na watoto wetu. Haleluya. Pia maneno ya Mungu yanasema katika kitabu cha Isaya 54, kuna sehemu neno la Mungu linasema kwamba watoto wetu watafundishwa na Bwana. Kwa hiyo hatuwezi kumwachia shetani watoto, haiwezekani kabisa. Hata kama wameharibika vipi, yuko Mungu wa urejesho, anaweza kuwarejesha na akawafanya kuwa wapya kabisa. Haleluya. Hii ni habari njema kabisa. Mungu anaweza kuwabadilisha watoto wetu wakawa wazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Na labda tuone njia za kurejesha huyu mtoto aliyepotea. Ufanye nini ili uweze kumrejesha huyu mtoto aliyepotea? Nitasoma tena maandiko ambayo tukiona watoto wetu wamepotea, lakini kuna watu pia walipitia mambo magumu, lakini walichukua hatua ya kufuatilia mpaka hao watoto wakarejeshwa.
Mpaka vile vitu vilivyoibiwa vikarejeshwa. Haleluya! Kwa hiyo naomba tusome tena maneno ya Mungu ambayo yatatusaidia sana kuona kwamba sisi sio wa kwanza kunyang'anywa vitu. Najua shetani anapowachukua watoto unasema basi namwachia shetani. Watoto wa siku hizi bwana ndivyo walivyo, basi tumwachie tu hivyo hivyo, tumwachie Mungu. Mungu mwenyewe anajua. Ni kweli Mungu anajua, lakini usimwachie shetani. Wala usiseme namwachie shetani awafundishe. Hapana. Bado tuna nafasi. Bado hujachelewa, sijachelewa, wala Mungu hajachelewa. Yupo kuokoa. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome Samueli wa kwanza, tuone habari za Daudi. Nikisoma habari hizi zinanitia nguvu sana. Ninaona kabisa sio mtu wa kuachilia vitu ovyo. Lazima nifuatilie vitu vyangu na mali yangu. Katika Samueli wa kwanza mlango wa 30, tukianza na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipoufikilia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto na wake zao, ulikuwa umechomwa moto na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu na Yezreeli, na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali, na Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Haleluya! Unaona, kumbe magumu yanawapata. Sisi sio wa kwanza kupatwa na magumu. Sisi sio wa kwanza kuibiwa. Huyu Daudi wake zake wameibiwa, mji umechomwa moto, mabinti wameibiwa, watoto wameibiwa, na vitu vingi vimetekwa vikachukuliwa. Watu wakalia. Biblia inatuambia Daudi alilia, alilia. Kumbuka Daudi alikuwa ni mfalme, lakini alilia mpaka nguvu za kulia zikaisha. Zilipoisha akajitia nguvu tena, akasema nitawafuatia. Kisoma ule mstari wa 7 sasa. Hebu tusome tena hapo. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuatia jeshi hili nitawapata? Naye akajibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nao hukosi utawapokonya wote. Basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakafikiria kijito cha Besori, ambapo wale waliachwa nyuma walikaa. Lakini Daudi akakaza kufuata yeye na watu 400, kwa maana watu 200 walikaa nyuma, ambao walitaka kuzimia hata hawakuweza kukivuka hicho kijito Besori. Niruke nisome ule mstari wa 17 na wa 19. Naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni ya siku ya pili. Hakuna aliyeokoka ila vijana 400 waliopanda ngamia na kukimbia. Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki. Naye Daudi akawaokoa wakeze wawili, wala hawakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wana wa binti Nyara wala chochote walichojitwalia hao. Daudi akavirudisha vyote. Daudi akavirudisha vyote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa tunaona jinsi ambavyo Daudi alijitia nguvu. Alijitia nguvu. Kumbuka mji umechomwa moto, wake wamenyang'anywa, mali zimechukuliwa, watoto nao wamechukuliwa. Sasa kilichofuata walianza kulia, wakalia mpaka nguvu za kulia zikaisha. Yamkini na wewe umelia, umefika mahali mpaka nguvu za kulia zimeisha, mpaka umekosa suluhisho sasa. Lakini nikwambie, Daudi alirudi kwa Mungu, akasema, Mungu, nikiwafuata nitawapata. Na Mungu akamjia akasema, hakika utawafuata. Na sisi leo turudi kwa Yesu. Mkono wa Yesu ni mrefu. Neno la Mungu linasema katika Isaya 59 kwamba sikio lake sio zito hata asiweze kusikia, na mkono wake sio mfupi hata usiweze kuokoa. Kwa hiyo tunapoita jina la Yesu leo, tukaita mimi pamoja na wewe unayenisikiliza, ndugu msikilizaji wa Sibuka TV, tukaita jina la labda John aliyechukuliwa, labda Isaya, labda Rose, labda nani, ukaita katika jina la Yesu kwamba urudi kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, ukaomba Mungu kwa nguvu na kumwamini Mungu, huyo mtoto anarudi katika jina la Yesu. Haleluya, atarudi. Daudi hakukata tamaa, hakubweteka pale alianze kugaragara chini kwamba sasa basi wameshachukuliwa, basi naona ulikuwa ni mpango wa Mungu. Si mpango wa Mungu, lakini alifuatilia. Na leo sisi tunajifunza somo la urejesho, kuwarejesha wale waliopotea. Mtoto wako hata kama amepotea wakati wowote, na mtoto wako anaweza kubadilishwa na Bwana Yesu. Pengine umekuwa ukitamani kuona watoto wenzio wamesoma vizuri, wameokoka, wanampenda Yesu, wana tabia nzuri, lakini hujachelewa. Yesu anaweza kuingilia kati. Wewe mwenyewe ukimkaribisha Yesu kama Bwana na Mwokozi katika maisha yako, alafu umkaribishe katika vita hii, ili Yesu apigane vita hii mwenyewe, mtoto wako aweze kurejea. Jina la Bwana libarikiwe. Na kitu kingine kwamba usimtangaze kwa watu, marafiki, majirani, kwa uovu anaofanya. Usimtangaze. Kitu ambacho nimekifahamu kwa watoto, hawapendi kutangazwa. Hata kama anafanya vibaya, usimtangaze. Watoto wengine kwa mfano, labda unakuta usiku anakojoa kitandani, unamwita unasema kikojozi huyo, unamfunga na magunia, unamtoa nje, unamdhalilisha mtoto, unasema mchekeni. Hiyo sio dawa ndugu yangu. Chukua hatua ya kumwombea huyo mtoto, kwa sababu linaweza likawa ni tatizo. Siku moja nilikuwa nimepita, tulikuwa tunafanya kazi pamoja na wenzangu. Nilikuwa ninafanya kazi mahali fulani kwenye kitengo fulani cha watoto wenye ulemavu wa aina mbalimbali, ulemavu wa akili, ulemavu wa macho na viziwi. Mimi kwa professional ni mwalimu nilisomea mambo ya special education, mambo ya cognitive disability. Sasa tukawa tunapita katika shule mbalimbali kuelimisha walimu na ili waweze kuwatambua wale watoto wenye mahitaji maalum, kisha wawalete kwenye vitengo, wawapeleke kwenye vitengo ama tuwaandikie barua za referral wakatibiwe katika hospitali ambazo kulingana na matatizo yao. Sasa nikafika katika shule moja. Tulipofika katika shule ile tukawaelimisha walimu. Tulipomaliza kuwaelimisha walimu, lakini walimu wakatuambia kwamba tuna mtoto mmoja yuko darasa fulani. Huyu mtoto ana akili sana, na huyu mtoto ana akili sana, lakini ana tatizo. Tatizo lake huwa tu akiwa darasani amekaa, anashangaa tu mkojo unamwagika, anajikojolea. Hata kama amesimama kwenye paredi, mkojo unatoka. Mtoto anajisikia vibaya sana. Sasa ameanza kushuka hata kimasomo kwa sababu ya tatizo alilonalo. Niliposikiliza tatizo hilo, nikawaza kwa elimu yangu niliyosomea, nikaona nyuma ya pazia kuna ajenda ya shetani. Sio tu swala la kusomea. Nikaambia sawa, Naomba nionane na mzazi wa huyu mtoto. Walimu wakanipa contact za mzazi, tukampigia simu, tukamwambia njoo mara moja. Akafika. Alipofika nikamwambia, kwa sababu mimi ni mama niliyeokoka, mtaalamu niliyeokoka, kwa hiyo nikamwambia kwamba naomba ufike kanisani kwangu. Ukifika kanisani kwangu na huyu mtoto tufanye maombezi kwanza, alafu ndio nitamsaidia kitaalamu, tuone tatizo ni nini, nini kinamfanya mkojo utoke bila yeye kukusudia. Basi kwa hiyo yule baba na mtoto wake wakaja, na kwa sababu waliwahi kabla ya ibada, nikamwambia mfike kwanza nyumbani kwangu, nikawaelekeza wakafika nyumbani. Walipofika pale nyumbani, nikamshirikisha na mume wangu mchungaji kwamba kuna watu wanakuja wana tatizo 1 2 3, mtoto ana tatizo, kijana mzuri kabisa, handsome boy, yaani ukimwangalia unaona kijana sio wa kujikojolea, kijana sio wa kuachia vitu popote tu. Ile ilikuwa inamdhalilisha sana, alikuwa anajitenga, anakaa peke yake. Nafundisha kuwarejesha watoto waliopotea. Wakati mwingine watoto wamefungwa na vifungo vya magonjwa, bado Mungu anaweza akatenda jambo. Haleluya! Kwa hiyo walipofika pale, tukasoma maneno ya Mungu, tukasema basi tutamuombea huyu mtoto. Tukaanza kumwombea mtoto na mume wangu. Tulipoanza kumwombea, tunakemea ile roho iliyomvaa ya kukojoa ovyo, hata mchana hata wapi. Tukashangaa yule mtoto anadondoka kwenye kiti, na baba yake aliyemleta, kaka yake aliyemleta, naye anadondoka naye. Kumbe wote wana mapepo. Tukakemea pepo, pepo likatoka kwa mtoto, likatoka na kwa kaka aliyemleta, mtu mzima. Wakashangaa. Yule kaka akasema, mimi sikujua kama na mimi naumwa. Na yule mtoto akapona pale pale. Haleluya! Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo tukaona kumbe mambo mengine ni kuomba Mungu, ni vifungo. Unaona? Kwa hiyo yule mtoto akapokea uponyaji kabisa. Na kuna mtoto mwingine pia akawa ameletwa kwenye kitengo. Alipoletwa kwenye kitengo ili tumfanyie assessment, mwalimu wake alikuwa anasema huyu mtoto amesoma, amesoma, amerudia, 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 lakini hawezi kusoma, haelewi. Akija darasani yeye ni kulala tu. Nikashangaa sana. Nikamwangalia yule mtoto nilipomfanyia assessment, kaona macho yake yako vizuri, masikio yako vizuri, ubongo nikaona uko vizuri. Sema sasa tatizo gani? Baadaye nikaongea kirafiki na yule mtoto peke yangu na yeye, nikamwambia hebu naomba uniambie mwanangu, niambie tu vizuri, unakutana na nini? Kwa nini wewe ushindwe kusoma? Mbona wewe ni binti mkubwa tu saizi, unashindwaje kusoma? Unaona? Ndio akanieleza. Kumbe mtoto yule alikuwa anavamiwa na nguvu za giza wakati wa usiku. Akaniambia, mwalimu, mimi ninapokuwepo nyumbani ikifika tu saa 1 kuna mtu mmoja anakujaga, anatoka mbali, anakuja na lidude fulani kama fisi, ananibeba, ananipeleka nyumbani kwake. Sasa hizo ni nguvu za giza. Hiyo hata serikali haiwezi kuamini. Ndugu msikilizaji wa Sibuka TV, pengine na wewe huwezi kuamini, lakini nakupa kitu ambacho nimekutana nacho, ambacho nimepata ushuhuda, na ndio maana nafundisha hili somo. Yule mtoto akaniambia, nachukuliwa, napelekwa mahali, nafanyishwa kazi usiku kucha, naosha vyombo, nafua mpaka saa 11 alfajiri ndio wananirudisha. Wanaponirudisha nikienda mimi darasani nakuwa nimechoka, nalala, ndio maana siwezi kusoma. Nikasema kumbe ndio. Nikaambia sasa umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako, hicho kitu hakitakuijia tena katika maisha yako. Basi ndipo yule mtoto akakubali, binti yule akasema niko tayari. Nikafanya naye sala ya toba. Nilipofanya naye sala ya toba, ikawa ndio mwisho wa kuja kuchukuliwa. Kuanzia siku hiyo yule mtoto akawa mzima. Na nilipofuatilia katika shule ile aliyokuwa anasoma, sasa siku hizi anajua sana kusoma. Unaona? Kwa hiyo kuna vifungo vinavyowafunga watoto, vinawafunga watoto. Kwa hiyo ukiona ni muongo, ukiona ni mlevi, ukiona sio yeye, kuna nguvu iliyomvaa. Hiyo nguvu leo Itatoka katika jina la Yesu, tukishirikiana mimi na wewe mzazi kuomba pamoja ili yule mtoto aweze kufunguliwa. Kwa hiyo wewe wala usimtangaze, nilikuwa nasema usimtangaze kwa watu na marafiki kwamba anafanya hivi na hivi. Mpeleke hata kwa mchungaji wako. Mpeleke kwa wachungaji waliookoka. Sio kila mchungaji anaweza. Mpeleke kwa wachungaji waliookoka, na hasa mpeleke kwenye makanisa ya EAGT. Utaona mtoto wako atakwenda kufunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na kitu kingine ambacho ili umrejeshe mtoto wako, msamehe kwa yote aliyokukosea. Msamehe. Najua anaweza kama amekuumiza sana, msamehe, achilia. Tunaposoma katika Luka 15 ule mstari wa 11 mpaka wa 32, tutaona habari za mwana mpotevu. Mwana mpotevu, ukisoma hizo habari kwa sababu ya muda unaweza ukasoma wewe mwenyewe. Luka 15 mstari wa 11 mpaka wa 32 utaona habari za mtoto mpotevu. Kulikuwa na baba mmoja na wana wawili. Mmoja akasema, baba nigawie sehemu yangu, alafu mwingine akabaki, yeye akaondoka, akaenda akatapanya mali kule, akala na makahaba mpaka akaishiwa kabisa, mpaka akawa anatamani kujishibisha pamoja na nguruwe. Lakini yule mtoto baadaye alipokumbuka kwamba nyumbani kwa baba kuna wafanyakazi wengi na kuna chakula cha kutosha, kuna mavazi ya kutosha, baba alikuwa ananipenda, ni mimi tu niliondoka. Akaazimia moyoni mwake kurudi, akaamua kurudi. Na aliporudi baba yake alimkumbatia, akambusu, akamshonea na nguo, akasema leteni kanzu mpya, akamvika. Ndivyo alivyofanya huyo baba, akafanya na sherehe, akasema aliyepotea sasa amepatikana. Watu wakafurahi kwa ajili ya mtoto kurudi. Sasa kilichofanyika kwa huyu baba, alisamehe. Na wewe mzazi unatakiwa usamehe. Inawezekana amekuumiza sana, inawezekana amekuibia hata vitu vya thamani, inawezekana amefanya ukorofi wa kila aina, lakini samehe. Ukisamehe, achilia, sema naye kwa upendo. Yuko Mungu anaweza kumbadilisha. Aliyekuumiza jana, leo hata kuumiza wala kesho hata kuumiza. Atakuwa rafiki yako, atakuwa faraja kwako. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Na pia ukishafanya hivyo, mweleze mipango mizuri ambayo unaweza kumfanyia ili umsaidie, labda kumsomesha ama kumfungulia biashara. Mweleze upendo wa Yesu. Kamwe usimkatie tamaa. Muongoze kumpeleka kanisani. Ninakusihi hivyo, ukifanya hivyo itakusaidia. Na wakati nimekuwa nikifundisha katika kipindi hiki cha Sibuka TV, nimekuwa nikipata simu nyingi kutoka kwa watu mbalimbali, wananiambia changamoto mbalimbali wanazokutana nazo. Mmoja wapo, kuna binti mmoja akanipigia simu akasema, mimi nimekuwa nikiumwa, nina matatizo ya moyo, nimepimwa hospitalini hawaoni ugonjwa, lakini wanasema nina matatizo ya moyo, nimekuwa nikiumwa. Lakini nilipoomba naye kwa njia ya simu, Mungu akamfungua. Na Mungu alinishuhudia moyoni kwamba niombe naye. Nikaomba na wakati naomba naye nikamwambia tafuta mtu wa karibu, kwa sababu ni mkoa wa mbali sana, hata siwezi kuutaja. Lakini akawa ametafuta ndugu yake wa karibu, nikaomba naye. Kumbe ni mapepo. Mapepo yakatoka yakamwachia mtoto yule, yuko huru, ni binti, yuko huru, anampenda Mungu. Na nikamwelekeza kwamba tafuta kanisa letu la EAGT liko karibu na kama na wewe, akasema liko karibu. Basi nikamwambia nenda hapo kajitambulishe, anza kuabudu hapo. Mpaka sasa anaendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa maneno haya, ndugu yangu msikilizaji wa Sibuka TV, Yesu Kristo anasemaje katika Isaya 61? Liwe neno langu la mwisho katika kusoma Isaya 61. Mlango mzuri wa faraja. Isaya 61, neno la Mungu linasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaangazia hao waliao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Kwa hiyo huu ni unabii wa mtumishi wa Mungu Isaya, na kwa habari ya Yesu kwamba Roho wa Mungu yu juu yake. Mungu ametiwa mafuta kuwafungua waliofungwa. Nimekuwa nikisema kwamba kwa habari ya watoto ambao wametekwa na Ibilisi, wamepelekwa mbali, Mungu anaweza kuwafungua akawarudisha tena, akawarejesha tena. Jina la Bwana libarikiwe. Kabla sijakuombea, basi hebu niseme kwamba mawasiliano yangu ni 0754 552 889. Namba ya simu ni 0754 552 889. Kwa hiyo nitakwenda kuomba Mungu kwa wewe ambaye unaona kabisa umekuwa na changamoto. Na wewe kijana, popote unaponisikiliza, naomba unifuate maneno haya. Umpokee Yesu. Wewe mtoto, popote unaponisikiliza, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fuata maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamee. Nimekukosea wewe, nimewakosea na wazazi wangu. Naomba unisafishe kwa damu yako ya thamani. Ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninaahidi Bwana Yesu, nitakufuata wewe siku zote za maisha yangu. Nishike mkono, nifunike kwa damu yako, nitembee katika utakatifu sasa. Nisikutende dhambi tena, niwe mtoto wako. Kwa jina la Yesu ninaomba nikishukuru, amen. Nitakwenda kuomba pia kwa watoto ambao wako mbali na wewe mzazi ambao unanisikiliza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama mama yule, baba yule amekaa pale, amesikiliza kwa makini sana. Ninaomba umkumbuke. Kumbuka kilio chake, kumbuka machozi yake, ukamfute sasa. Bwana, nyosha mkono wako ulio mrefu. Wewe umesema katika neno lako, sikio lako sio zito hata usisikie, na mkono wako sio mfupi hata usiweze kuokoa. Bwana, ninaomba ukanyoshe mkono wako, muokoe kijana yule na ukahaba, muokoe binti yule na ukahaba, muokoe kaka yule na uhuni, muokoe na ulevi na ujambazi, katika jina la Yesu. Kila roho iliyomfunga ninaivunja na kuiharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na haribu kazi zote za giza, roho za majini, mapepo wabaya, kazi za kuzimu katika jina la Yesu. Umenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Na Mathayo 18 mstari wa 18, neno lako linasema, amini amini nawaambia, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungulia duniani yatakuwa yamefunguliwa pia mbinguni. Katika jina la Yesu wa Nazareti, ninafungua kila kifungo kilichomfunga yule kijana, yule mama, popote wanaponisikiliza, kwa jina la Yesu, kila aina ya kifungo, vifungo vya uzinzi, vifungo vya umalaya, kwa jina la Yesu mwachie awe huru katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninatangaza wokovu kwa wale wote waliosikiliza. Bwana, uwarudishe nyumbani mwako katika jina la Yesu ninaomba nikishukuru, amen. Amina. Mungu akubariki ndugu yangu, tuonane kipindi kingine Mungu akipenda. Kwa heri. Amina.